Tunayo orodha ya majeruhi na tunayo orodha ya marehemu ambao wamekwisha tambuliwa. Majeruhi tulionao mpaka hivi sasa, moja, tunaye Bwana Shimba Tala mwenye miaka 30, kabila lake ni Msukuma, kazi yake ni mkulima, ni mkazi wa Ifisi, jeraha ana jeraha ama ameumia, ana jeraha kichwani. Tunaye pia Bwana Leonard Raphael mwenye umri wa miaka 19, kabila lake Mua na ni mkulima mkazi wa Kasulu. Lakini pia tunaye Bwana Kigwa Mahela mwenye umri wa miaka 20, kabila lake ni Mua, kazi yake ni mkulima, ni mkazi wa Kigoma. Tunaye pia Bi Veronica Machia mwenye umri wa miaka 15, kabila lake ni Msukuma, mkazi wa Usinge. Tunaye pia Bi Amina Masunga mwenye umri wa miaka 37, kabila lake ni Msukuma na ni mkazi wa Mkombwe. Tunaye Bwana Filimoni Julius mwenye miaka 59, kabila lake ni Mpare, kazi yake ni mkulima na ni mkazi wa Uvinza. Tunaye Bahati Sadiki mwenye miaka 40, ni Mkelewe, kazi yake ni mkulima na ni mkazi wa Mwanza. Tunaye Bi Telesia Peter mwenye miaka 32, kabila lake ni Mhutu, ni mkulima na ni mkazi wa Mishamo. Tunaye Bwana Ndikumana Isa mwenye umri wa miaka 31, mkazi wa Mishamo. Pia tunaye Bwana Philbert Focus mwenye miaka 35, kabila lake ni Muha, kazi yake ni mkulima na ni mkazi wa Mpanda. Tunaye Bwana Linus Felis mwenye umri wa miaka 31, kabila lake ni Muha, kazi yake ni mkulima na ni mkazi wa Manyovu. Tunaye pia Bwana Machia Mazuri mwenye umri wa miaka 40, kabila lake Msukuma, kazi yake mkulima na ni mkazi wa Kaliua. Tunaye Bi Stella Stefano mwenye miaka 18, kazi yake ni mkulima, kabila lake ni Mua na ni mkazi wa Msaginya. Tunaye Odini Alex mwenye miaka 22, kabila lake ni Mua, kazi yake ni mkulima, ni mkazi wa Makanyagio. Tunaye Dafrosa Ponsia mwenye umri wa mwaka mmoja na nusu, kabila lake ni Mua na ni mkazi wa Makanyagio. Tunaye Bwana Revocatus James mwenye miaka 30, kabila lake ni Mnyamwezi na ni mkazi wa Zamani. Tunaye Bwana Philip Mbogo mwenye umri wa miaka 56, ni Mfipa, ni mkulima na ni mkazi wa Luafo. Tunaye pia Bi Jennifer Bosco mwenye miaka 9, kazi yake ni mwanafunzi, ni Msukuma na ni mkazi wa Mpanda. Tunaye Bwana Beka Mriziki mwenye umri wa miaka 4, ni Msukuma na ni mkazi wa Mpanda. Tunaye Bi Benadeta Piusi mwenye umri wa miaka 23, kazi yake ni daktari, kabila lake ni Mua na ni mkazi wa Kichangani. Tunaye Bi Blandina Anselin mwenye miaka 20, kabila lake ni Mua na ni mkazi wa Kichangani. Tunaye Bwana Kelvin Memba mwenye umri wa miaka 27 ambaye ni kondakta wa hiyo gari na ni mkazi wa Msemulwa. Aidha pia tunao majeruhi saba ambao hali zao ni mbaya na kwa sasa hawaongei, lakini wanaendelea na matibabu, na hivyo taarifa zao ikiwemo majina yao hayakuweza kupatikana mara moja, ambapo kati yao wa kike ni wawili na wa kike ni watatu na wanaume ni wanne, ambapo wanafanya jumla ya watu saba. Lakini pia Tunayo orodha ya marehemu ambao wamekwisha kutambuliwa, na ndugu na jamaa, ambapo tunayo marehemu Anisia Kapandila, jinsia ya kike, umri miaka 52, kabila ni Mfipa na ni mkazi wa Makanyagio Mpanda, na tayari amekwisha tambuliwa na ndugu zake. Lakini pia tunaye Bi Antonia Kapandila, jinsia ni ya kike, umri wake ni miaka 27, kabila lake ni Mfipa, na ni mkazi wa Mwanza, naye amekwisha tambuliwa. Tunaye Edgar Gildas, jinsia kiume, umri ni mwaka 1.5, kabila ni Mua, ni mkazi wa Kazima Mpanda. Tunaye pia Bi Eva Silvanus, jinsia kike, miaka 40, kabila Mua, ni mkazi wa Nguruka Uvinza. Tunaye Bwana Eliud Mashaka ambaye ni jinsia yake ni kiume, miaka 10, kabila Mua, pia ni wa Nguruka Uvinza. Tunaye Bwana Beka Mashaka, jinsia kiume, umri miaka 8, kabila Mua, mkazi wa Nguruka Uvinza. Tunaye pia Toa Nzikwi, jinsia ya kiume, miaka 30, kabila Mua, ni mkazi wa Kasulu Kigoma. Aidha, miili ya watu wawili kati ya tisa, ambapo mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, bado hawajatambuliwa na hivyo bado inaendelea na hatua za utambuzi.